Tena kwa mara nyingine, episodi ya 12 ndo hii hapa sasa, katika dude la ukweli wanaita The Raven, Kunguru Baba, inazidi kusonga mbele zaidi kutoka mitaa Hombo the Family. Karibu sana mzee baba Mr Burudani ndani ya nyumba na kuleta tena katika burudani ya ukweli, lakini nikukumbusha tu kwamba Umoja Movie Distribution wanazidi kukufanyia huduma bora zaidi, na popote pale ulipo, karibu sana kwa ajili ya kupata zile kali za wiki. Yes, Mr Burudani, toto la chuga chugani, nikiwa katika mic bwana, huwa na enjoy kukuburudisha we Mtanzania. Tenzetu katika Kunguru Baba, Kunguru Baba, Kunguru, ili hapa dude la ukweli. Yedede wacha
Überlasst ihr mir.
wanatuanzia hapa sasa episodi ya 12. Sasa wakati huo Albert akiwa pamoja na wengine wote wanapanga mpango kwamba Sigismund atakapodondoka tu, kwa sababu hana uzao wa kiume, basi wao ndo wanakwenda kuchukua hiyo nafasi.
Albert! Alter!
Sasa tuje katika upande wa pili, tulikutana na Mehmet, mtoto wa sultani. Leo alikuwa na fimbo, cha kushangaza anajichapa. Anajichapa mkononi. Sasa bibi mara akawa anapita katika sehemu yake, akasikia fimbo, ikabidi achungulie. Anashangaa anamkuta Mehmet anajiadhibu, kajichapa mkono mpaka damu. Mehmet, unafanya nini? Unafanya nini? Kwa nini unajipiga? Mara ghafla mlinzi anaingia. Mlinzi alipoona tu Mehmet mtoto wa sultani ameumia, ikabidi apeleke taarifa kwa kiongozi. Kiongozi ikabidi aletwe.
Söyle.
Aliyefanya hivi ni nani?
Mehmet Sultan'ın oğlu.
Mehmet ni mtoto wa sultani. Aliyempiga kiasi hichi ni nani?
Bunu sana kim yaptı?
Eti Mehmet, nani alikufanyia hivi? Mehmet akamnyoshia kidole bibie Alia kwamba eti Alia ndo amemchapa, wakati kitu sio cha kweli. Ambaye mpuzi, kwa nini unampiga mtoto wa sultani? Anasema mimi hapana, sijafanya chochote hicho.
Sultanın oğluna
Akamwambia kwa unamuita mtoto wa sultani ni muongo, si ndio? Kumbe Mehmet amemsaidia bibie baada ya kuweza kumuona ameadhibiwa vikali ile siku, amemwadhibu vikali, kaamua kumtendea vibaya. Sasa yeye ndo anaenda kuchapwa kwa sababu amefanya makosa kumchapa mtoto wa sultani. Aise, bibie alikwenda, mzee alipigwa fimbo, unapigwa fimbo za mgongoni, yani umetulia, ukikuna inaanzwa moja. Mtoto Mehmet akamlipia kisasi bibie. Cheki mzee, pigwa fimbo za mgongoni kinoma. Sasa mzee mzima kaja kwa Juliet, we Juliet, baada ya kujua kwamba mke wake alikuwa anatuma barua alafu hizo barua zinazuiliwa, akajua kabisa kwamba Juliet ndo alikuwa anafanya mambo. Kaja kwa Juliet, barua ziko wapi za mke wangu?
Dove sono le lettere?
Lettere.
Barua gani?
Le lettere di...
Nimesema barua za mke wangu nataka.
Ti prego, perdonami.
Nisamee tafadhali, sikumaanisha ubaya.
Volevo nulla.
Akamwambia sikiliza, nilikuwa nakupenda ndio maana nikazuia barua hizo. Akamwambia naomba barua za mke wangu, nipe barua za mke wangu.
Aperte, non l'avrei neanche.
Sikuzifungua hata hivyo. Nipe barua, nipatie barua za mke wangu.
Me l'ha ordinato il duca. Per non farvi
Anasema Duke ndo alinifanya nifanye hivyo, lakini yote ni kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa nakupenda, nilikuwa sitamani uondoke hapa. Jamaa akakasirika kwa sababu kaambiwa kumbe miaka yote mke wake alikuwa anamtumia barua, lakini zile barua zilikuwa zimfikii, wanazizuia.
Male?
Torna a casa e porta...
Kaja katika upande wa pili anasema nafikiri wakati wangu umefika na mimi nataka niondoke sasa niende nyumbani.
Purtroppo non può.
Ti hai derubato.
Mmenidanganya vya kutosha.
Sto facendo chiudere i cancelli.
Sasa unataka kwenda nyumbani mapema yote hii?
Esistono.
Ambaye Pimbi,
Provaci a dar fuoco tu.
sipo hapa kwa ajili ya kukaa kwenye jumba lako la kifahari, wala sipo hapa kwa ajili ya kuendelea kukaa Milan. Nataka nirudi nyumbani.
Parlane con loro.
Jamaa akakasirika kweli kweli. We Janko,
Non sono Giovanni. Hunyadi Jánosnak hívnak.
jina langu naitwa Janko Hunyadi ama Jonas Hunyadi. Sasa tuje ndani ya Buda Castle, ufalme wa Hungary, Buda Castle. Katika kasri la Buda
Sie wollen euren Vater töten.
wanataka kumuua baba.
Ich habe das falsch verstanden.
Lazima umeelewa vibaya mpenzi wangu.
Ich verstehe nicht, wie ihr so ruhig bleiben könnt.
Sielewi vibaya, lakini nachotaka nikwambie ni kweli.
Ist krank. Es bleibt Tage.
Sigismund wanataka kumuua.
Es nicht so wäre, würde er immer noch seine Zeit damit verbringen, jede Frau zu besteigen, die ihm über den Weg läuft.
Ili wao waweze kupata nafasi ya kurithi. Bibi anasema sasa huu ni wakati wako wewe mwenyewe kufanya sasa kwa majira na kipindi chako, ili mradi kuweza kuhakikisha kwamba usalama wake unakuwa ni 100% na kila kitu kinakwenda vizuri, ili basi mipango yote na kila kizuri kiweze kutimia.
Man will den Nichts krank. Und wenn er gut verfügt,
Hicho ndio kitu pekee ambacho labda pengine naweza nikakuelekeza,
werdet ihr seinen Platz einnehmen.
ndipo utakapoweza kuchukua hatua. Hata kama leo anadondoka, basi uweze kupata nafasi ya kurithi. Huyu ni mtoto wa baba mdogo. Jamaa anaga uzao wa kumzaa kabisa, lakini huyu ni mtoto wa baba mdogo wa Sigismund. Naye ana mipango, anasema Albert Habsburg hawezi kuwa mfalme wa Hungaria kwa sababu yeye anatoka mbali, lakini anayefaa kuwa mfalme wa Hungaria ni wewe.
König und vom
Sasa ili uweze kuwa nafasi hiyo, ni lazima ujitoe, ujitoe.
sie nicht.
War das ein Kompliment?
Anasema nafikiri inaweza ikawa rahisi. Of course inawezekana ikawa rahisi kama wewe utakuwa tayari kupambana, kujitoa.
Ihr seid wie sie.
Anasema wewe ni kama wao tu.
Manchmal denke ich, dass wenn ihr mit
Wakati mwingine nadhani mjomba wangu anataka mimi nisingekuwa hata sehemu ya hii familia.
Das wiederum nehme ich.
Anasikiliza. Na ndio maana siku zote nakwambia hakuna yeyote anaweza kukupambania ukae kwenye kiti cha kifalme zaidi ya kukupambania mwenyewe. Lazima ujipambanie mwenyewe. Biblia anataka kuonyesha mahaba ya mapenzi. Jamaa yafikiria na waza tu kiti. Binti anataka kumuonyesha malavidavi. Jamaa anafikiria kiti tu, anafikiria nafasi. Kama leo Sigismund akidondoka inakuwaje? Miezi michache baadaye, barabara ya Hunyadi Castle, ufalme wa Hungary, katika barabara ya kuelekea Hunyadi Castle. Huwezi amini, mzee mzima amerejea nyumbani bwana. Mr. Hunyadi, Janko, watu wanamkubali kweli kweli, babake alitenda makubwa hapa. Janko umerudi. Anajua kabisa kwamba baba alitenda makubwa na mtoto pia naye atatenda makubwa. Anatia timu katika jengo hili, katika kasri la Hunyadi. Baada ya kupewa taarifa kwamba mke wake amejifungua na ana mtoto Elizabeth, anafika anamkuta Elizabeth yule pale, kamlelea mtoto mpaka leo, kamtunzia, asema ni yeye Lanko.
Ő itt?
Történt, amíg nem
Anasema ndio, kitambo miaka mingi, muda mrefu umepita, mtoto hajawahi kumuona. Jamaa anafika anakuta mke wake amemzalia mtoto bwana, kidume kuku za banga. Basi walipata nafasi ya kukutana kuzungumza.
Tudom, hogy nem tehetünk úgy, mint a
Najua huwezi kunielewa, lakini mimi sikutarajia kufanya hayo yote ambayo yametokea. Tunaweza kusameheana na kuanza ukurasa mpya.
az enyém lenni.
Ninaomba tafadhali unielewe katika hilo. Please.
Én azt az esküt
Naomba unielewe katika hilo.
nem.
Najua nimevuka mipaka. Nimekukosea kama mke wangu.
maradsz.
Na ndio nipo hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Nisamehe.
Erről nem akarok hallani.
Sitaki kusikia zaidi. Bibi anataka kuondoka, Janko akamshika. Naomba unisamehe.
Merek attól, hogy itthon vagy.
Umekuwa na mimi kwa muda mrefu. Umekuwa nje ya mimi muda mrefu. Nitakuaminije?
Megőriztem.
Ambaye umenitunzia hadi hii.
Le sem vettem soha.
Ndio, sikuwahi kuivua hata siku moja tokea ile siku tulipoiweka kwenye shingo yangu. Elizabeth amekuwa mwaminifu sana kwa mzee mzima Bwana Janko. Ni miaka mingi imepita, miaka miwili ni mingi. Mpaka mtoto amekuwa, kumtunza mtoto kutoka mimba mpaka mtoto miaka miwili sio mchezo. Tena kwenye ardhi ngumu kama hii, vita muda wote. Bibi amemtunza mtoto mpaka leo. Janko alijivunia. Hakika ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Bwana ndio hivyo siku zote, ukishampenda mtu bwana, hata kama ukufanyia maovu, kufanyia mengi mabaya, kuna ule upendeleo wa msamaha. Bibi alibidi tu amsamehe. Mwamba huyo hapo mzee.
Itthon.
Anasema nimekuwa mbali katika sehemu hii kwa muda mrefu, lakini sasa nimerejea.
Megvan éltetek. Kitéve.
Waotomani wamewateka mabinti zetu. Waotomani wamewateka watoto wetu. Sasa hichi ni kipindi ambacho hatutakubali tena watu wetu watekwe.
Nem tart. De mindentől és mindenkitől.
Hatutakubali tena familia zetu ziteseke na ziuawe.
Nitakuwa tayari kulinda, nitakuwa tayari kupambana. Janko.
Kegyelmezz!
Mheshimiwa kamteka Muotomani mmoja.
Kegyelmezz! Mint hazug.
Huyu jamaa huyu mzee wa chumvi huyu, si alimpiga mkewe.
Sose lop.
Haya, mimi sikuwahi kukuibia hata senti moja, haki ya Mungu na hapa. Mimi sijawahi kutesa mtu yote. Akamwambia Janko, huyu mpuzi alitutesea watoto wetu wa kike. Jamaa akachukua upanga. Huwezi amini, kaekwa shingo kwenye gogo. Subiri. Takushusha upanga, mke wake akamzuia. Jamaa anajihisi
Nem is vétkezett.
anasema alikosea. Alikosea. Mke ikabidi amwombee radhi. Akajua labda pengine waifu anamwombea radhi kwamba eti asamehewe. Akamwambia we, huyu mpuzi alitaka kunibaka mimi na nimeona ametesa wanawake wengi. Sasa mimi nataka nimmalize mimi mwenyewe. Mke wa Yunadi ndo anafanya hilo jambo. Piga shingo mzee mzima. Alitaka kumbaka alipoendaga kwenye lile pango kule. Alitaka kumbaka. Lakini pia wadada wote hao amewatesa vya kutosha. Huwezi amini. Bibi akamkata shingo. Mume akajua kweli hapa nina mke. Ukisikia sehemu nina mke. Aya ya. Hakika kweli hapa ana mke. Huyu jamani hatari. Huyu mwanamke ni noma zaidi ya noma. Bwana hiyo wanaita The Raven kutoka mitaa Hombo the Family. Mimi nikwambie tu kwamba sina la ziada. Hiyo ni episode ya 12, 13 haipo mbali. Tunaunganisha, tunasonga mbele zaidi. Karibu sana katika episode ya 13, tukajue nini kinakwenda kujiri zaidi. Endelea kubaki na mimi, karibu sana. Twende pamoja zaidi katika episode inayofuata. Asante na karibu tena. Ciao.